Bro. Nakwaje mzee? Sasa mwanangu tumeendelea mpaka sasa hivi umelala.
Hamna, nimechoka unajua jana ya.
Tukimbie tu basi mwanangu, mimi nangojewa mimi tu hapo jua tayari mida mzee.
Basi sasa subiri nichukue nani.
Ah, mwanangu ushakuwa kama nanilii tayari. Wakina Ashura mwantumu. Fanya tuondoke mzee.
Hamna.
Basi
Inna alayna jam'ahu wa qur'anahu fa idha qara'nahu fattabi' qur'anahu thumma inna alayna bayanahu. Kalla bal tuhibbuna al-'ajila wa tadharuna al-akhirah. Wujuhun yawma'idhin nadhirah ila rabbiha nadhirah wa wujuhun yawma'idhin basirah.
Vipi mzee?
sikiliza.
Wala uqsimu bin-nafsi al-lawwamah ayahsabu al-insanu an lan najma'a 'idhamah bala qadirina
Hii inawezekanaje?
Mifupa kukusanywa.
ala an nusawwiya bananah bal yuridu al-insanu liyafjura
Ncha za vidole kwa sawa.
Hem, tumwangalie ni nani?
amamah yas'alu ayyana
Au tumuulize shehe.
Tumuulize shehe.
Shehe, salamu alaykum.
Alaikum salaam wa rahmatullah. Habari zenu bwana?
Vipi hali? Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Karibuni mkae, karibuni mkae.
Naruhusiwa kukaa
Shukrani sana.
Karibuni sana.
Alhamdulillah.
Ehe.
Bwana, samani kwanza kidogo.
Ndio.
Tumesikia Qur'ani hapo, lakini ndani yake kuna maneno ya mazito sana.
Ndio. Haya maneno ni mazito.
Mifupa kukusanywa,
na ncha za vidole kwa sawa.
hii inawezekanaje?
Inawezekana.
Kivipi sasa?
Inawezekana ndio, na mimi nisiwe tu na ufafanuzi, lakini mashehe wapo wa kuweza kujua hili jambo, kuwafafanulia vizuri. Hao wapo.
Unaonaje tukaenda kwa huyo shehe tukazungumze naye ufafanuzi zaidi?
Yaani ili tuweze kujua maana yake ni maneno ambayo yametushtua kidogo.
Hilo halina shida.
Sawa, tunaweza tukaondoka?
Tunaweza tukaondoka tu.
Ah, basi inshallah.
Tuendelee.
ثم إن علينا بيانه. كلا بل تحبون العاجلة وتذرون الآخرة. وجوه يومئذ ناظرة إلى
Sasa hapa tumefika, ndio hapa hapa.
Ndio hapa.
ربها.
Sasa
Tumefika ni hapa.
Mbali kidogo.
ni mbali sana.
Sasa nasema nyie tu kutembea mjazoea. Ndio hapa hivi.
Sawa.
Allahu Akbar.
Kaka ni mbali?
Hodi. Hodi. Hodi hodi.
Salamu alaykum.
Alaikum salaam wa rahmatullah.
Naam, Sheikh.
Salama vipi hali?
Salama, habari zako?
Kwema kabisa.
Karibu sana. Asante.
Nashukuru.
Karibuni bwana.
Nashukuru sana.
Asalamu alaykum.
Wa alaykum salaam sheikh.
Asalamu alaykum.
Sawa, hali zenu masheikh?
Alhamdulillah, vipi hali shehe?
Kwema.
Alhamdulillah.
Karibuni sana.
Shukrani.
Ah, shukrani bwana.
Hali zenu?
Salama.
Salama.
Naam, karibuni sana.
Asante sana Sheikh.
Naam.
Hawa vijana bana wamenikuta nyumbani kwangu huko juu, wakanikuta pale nasikiliza Qurani.
Naam. Naam.
Lakini katika kusikiliza wao walivyonikuta wakasikia kuna maneno katika Qurani yakawaingia.
Naam.
Wakaniuliza, lakini sasa kwa sababu na mimi mwenyewe sio mjuzi, nikasema niwalete kwako angalau wakuulize uwape ufafanuzi.
Basi hebu tukaeni kidogo hapa.
Ndio.
Naam, karibuni tukae. Ngoja niburudishe kwanza mara moja.
Asante.
Karibuni, karibuni tunakuja.
Sawa sawa.
Karibuni.
Sawa.
Allahu Akbar.
Kaa chini au
Hapa panatosha.
Sasa huko ni mbali.
Karibuni sana.
Mashaallah.
Alhamdulillah. Tukae tu hapa kidogo.
Hamna shida, hamna shida Sheikh.
Naam, naam, naam.
Hamna shida.
Karibuni, karibuni.
Hamna shida Sheikh, hamna shida inshallah.
Bismillah. Allah. Naam, Sheikh. Karibuni sana.
Asante sana.
Na
Sasa hawa vijana mimi nimeona niwalete kwako.
Naam.
Watakuuliza kwamba kuhusiana na hiyo aya walioisikia, wao wanataka wafahamu sasa, wapate ufafanuzi.
Hiyo aya ilikuwa inasemaje? Maana yake, tafsiri yake.
Hiyo aya mimi nilikuwa nasikiliza katika Qur'ani, wao wakanikuta. Sasa mimi mwenyewe sio mwalimu, ila tu napenda sana kusikiliza Qur'ani. Kwa hiyo walivyonikuta sasa katika tafsiri pale ndo wakasikia, mlisikia
She bwana, kuna aya inasema pindi ncha za vidole zitakapokuwa sawa. Sasa Sana nyingine nasemaje Sheikh?
Na ile nyingine nasema
Mifupa itakavyokusanywa.
mifupa itakapokusanywa
Sasa tunataka kujua kwamba ncha za yani hizi ncha za vidole hizi kuwa sawa kulingana, halafu na mifupa kukusanywa kivipi, inawezekanaje na ni lini?
kuwa sawa na mifupa kukusanywa kivipi, inawezekanaje na ni lini?
Yani ni vitu ambavyo kidogo vinatuchanganya kichwani.
Kwa tunajiuliza.
Sasa shekhe, tukaona tuje kupata fatwa kidogo.
Aha. Hiyo bila shaka ni suratu Qiyama. Hiyo ni suratu Qiyama ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio ametaja hayo mambo humo ndani. Anasema
بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بالنفس اللوامة. أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه؟ بلى قادرين على أن نسوي بنانه. بل يريد الإنسان ليفجر أمامه. يسأل أيان يوم القيامة. فإذا برق البصر وخسف القمر وجمع الشمس والقمر.
Subhanallah.